Halo. Halo, nimeshikwa. Nimeshikwa, niko police station. Kama mnaweza nitumia 2,000. Mask manze, wanasema mask nimeteremsha chini, sasa sijui itakuwaje. Nitumie 2,000 nipatie polisi waniachilie, wanasema watanipeleka kotini kwa sababu masaa bado. Niwekeni tafadhali, mniokoe. Mniokoe bana, hapo polisi wananikimbiza. Acha hata niongee na polisi. Sema ameshikwa.
Halo?
Ameshikwa huyu anaenda ndani.
Huyu tunampeleka ndani. Kama hamtumi hiyo pesa mjue tumemweka ndani.
Halo? Umesikia? Mnisaidie bana, haki mimi. Nisaidie bana. Mimi naenda ndani bana. Sipo uongee na polisi. Mwambie mwenyewe anaenda kotini.
Tunampeleka kotini, tunataka tuende kotini. Unajua wengine tumeweka kwa gari. Amesema tu aombe ruhusa kidogo aongee na nyinyi.
Ni kama mnanipenda mnitolee hiyo pesa, ama mimi naenda kotini, wamesema watanifunga na watanipiga. Sawa. Kwa hii namba. Sawa, thank you. Wanatuma.
Wewe, lakini ni vibaya sana. What do you want to do with that money?
Ati?
Unataka kufanya nini?
Nataka kunywa.
Ah, ah.
Unajua nikimwambia anibaie pombe hata nunua.
Ni nani?
Eh?
Ni nani?
Ni mzazi.
Lakini mbona unafanya hivyo? Na wewe ni kijana mzuri, muhandsome.
Unajua nikimwambia, unajua sasa nikimwambia aninunulie pombe hatakubali.
Atakataa. Hata mimi ningekataa.
Atakataa, si unaona? Sasa lazima nikuwe mjanja.
Lakini sasa hiyo ujanja, si unaona sasa unatumia 2,000 utachukua uende ukunywe. Ukikunywa from there utakula
Nasikia vizuri, hapana? Nitasikia vizuri. Alafu pia nataka nitafute pia girlfriend wa kunywe na yeye.
umlipe.
Namnunulia pia yeye.
Si ndio hivyo sasa, si utamnunulia pombe?
Tukunywe alafu tufurahie.
Uko na girlfriend ama utaenda kutafuta? Sasa ndio ama girlfriend anakupush ama ndiye anakupushingi.
Ah, ndamtafuta. Si ananipush. Alafu kuna mmoja niko naye kwa akili. Ah.
Lakini that is not good. Unajua wewe ni kijana mzuri sana. Wewe ni kijana mzuri sana. Unaweza badilika na yani uokoke tu. Hautakuwa na hizi tamaa tamaa uko nazo. Sasa hiyo pombe inakufanya nini?
Acha nikunywe kunywe, acha nikunywe kunywe ndio at least hata nikiokoka nikuwe na testimony.
My boy, hapana my boy.
Si ndio? Ama unasemaje?
My boy, my boy, my boy.
Si ndio?
Hapana.
Sasa nyinyi mmenisaidia, hata mimi nimeshukuru, eh?
Afadhali
Si unaona hata nimesikia
akupatie, lakini
Ati aje?
afadhali kutumia, anaweza kutumia, lakini utumie kwa njia mzuri.
your parents, mzazi wako mimi naona amekuweka vizuri sana. Mzazi wako si amekusomesha ukamaliza shule hata university.
Kama shule hata university.
Sasa unataka kuharibu hiyo degree uko nayo jamani?
Ah, si lazima nikunywe pia nifurahie.
Hapana, hapana.
Ama pombe imetengenezewa kina nani kusema kweli? Si ni sisi imetengenezewa.
Imetengenezewa watu lakini not at this time.
Unajua sitaki kuharibu biashara ya watu wa pombe. Unajua hata watu wako na baa, wako na mafamilia.
Sasa mama anafanya kazi wapi?
Mama anafanya kazi kwa wholesale.
Na dad.
Dada anafanya kazi kwa hapa kwa bank.
Sasa ndio umepigia dad ama ni mama?
Nipigie dad kwanza, na ngoja atume alafu nipigie mama.
Sasa unaona surely. Si unaona unafanya vibaya? Nani amekupatia hiyo akili ya kufanya hivyo?
Unajua ile kitu mimi nasemanga,
I think that girlfriend of yours anakumislead. Judy anakusukuma anakuambia itisha pesa. Kama hutaitisha pesa mimi sitakuja.
Hapana, ile kitu mimi nasemanga unajua ni gani? Hao watu wako na mabaa na maklabu. Unajua wako na mafamilia na tusiponunua familia zao
Sasa unaona in that perspective uwasaidie.
basi kuwasaidia ile tu kusaidia biashara pia na nini, sababu pia wataenda kwa bank, kwa babangu kwa bank hiyo pesa. Siona, alafu ni economy na grow. Si hata umeona kitu? Hata umeona, si ndio?
Mama yako anaendaga church.
Enda church
Church gani?
Redeemed.
Na mbona wewe usiende Redeemed?
Sina ngoja kwanza nifanye dhambi mingi ndio niokoke. Ndio at least nikuwe na ushuhuda.
Akishua.
Unajua naweza ambiwa utoe ushuhuda nikose kitu ya kutoa ushuhuda.
But already uko na ushuhuda.
Mimi sina yote bado.
Already uko na ushuhuda.
Ndio inatengeneza.
Unajua lazima ukue, si lazima ukuwe na ushuhuda mbaya. Unaweza kuwa na ushuhuda part of your life ni mzuri. Useme nashukuru Mungu ameniokoa, wazazi wangu walinisomesha. You think it's a right, si right.
Ah, si right.
Imagine kuna watoto wengi sana wanakosaka kusomeshwa, lakini we mzazi amekusomesha, amekufikisha mahali amekufikisha. Saa hii unafaa kuwa umepata job, unajifanyia kazi zako.
Sasa unajua leo ni Wednesday, lazima nikunywe.
Akiwe kijana.
Unajua lazima nikunywe Wednesday na Friday.
Akini
Si unaelewa? Hata unaelewa, sio?
sasa ukikunywa utaenda nyumbani.
Sasa pesa kama hiyo inaweza ku affect.
Si lazima na mimi sasa ni mtu mkubwa, si lazima niende nyumbani.
Unaishi si bado unaishi na wazazi? Sasa unaona, ukikunywa utaenda wapi?
Hmm?
Ukikunywa utaenda wapi? Akina uko muhandsome.
Naweza enda thanks, unajua nashukuru.
Kai. Aki uko muhandsome.
Unajua wasichana wananiambianga hivi unafurahia.
Eh, sasa wasichana watakupoteza.
Eh?
Afadhali mimi kama mzazi nikikwambia hivyo.
Wewe lakini ni mchezo.